Hi guys, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. In case you have not subscribed to my channel, you can subscribe. I do create awareness of what happens in the Middle East, and also I also help those ladies who are stuck in the Middle East. You give me the contact of your agent, I contact them on your behalf, and we see what next. So right now kuna kitu nataka kuambia watu. Najua kuna watu waelewi hii na nimeipata tu, nimeona wacha ni share. So kuna wale watu wa kupewa tu zawadi zawadi. Unaona unapendwa tu, unafurahia, unaweka, ukikuja kwenda nyumbani uende nazo. So hii sasa imefanyika Dubai. Najua watu wa Dubai wataanza kusema mbona unasema Dubai, lakini tuseme tu information vile imetokezea. Ni Gulf tu kwote. So huyu msichana alikuwa amepewa nguo na bosi wake. Then baada ya ile siku ya kuenda home, yeye akashtukia tu anashikwa na polisi. Akapelekwa, ule mama akasema alimuibia hizo nguo. Ndio wale watu wenye unapenda zawadi. Nataka msikize hii clip ndio muelewe kitu yenye namaanisha. So ikiwa unapenda tu zawadi unapewa pewa unachukua, siku moja itakuletea shida. Sio wote, lakini huyo ni mmoja wao mwenye ameonyesha nini inaweza kufanyikia. Wewe sikiza vile huyu madam anaongea alafu ujaji we mwenyewe uamue utachukua ama hutachukua.
Aki juu nawaambianga mambo ya kubebanisha vitu kwa Waiguru ukipewa time ya kuhome. Nawaambianga mimi siwezi beba, mnanitusi. Ati unaweza beba uende upeleke children's home. Guy, hebu acheni niwapee ka story. Kakadem kabeshte yangu kako huku Dubai. Ili happen jana. Sasa dem anafaa kuhome kesho. Dem anafaa kuhome kesho. Lakini leo ameamkiwa na mapolisi, amekujiwa na mapolisi. Waiguru akionyesha mapolisi, this one, huyu huyu huyu, this one, hadha hadha hadha, si mnawajua tu. So kadem hakajui, kanajaribu kuuliza kamefanya nini. Kakaambiwa ufai kuuliza chochote, utajulia mbele. Akaambiwa na Waiguru na juu unafaa kuhome kesho, so ubebe vitu zako zote unaenda nazo huko. Beba mpaka bags zako zote unaenda nazo huko. So huyu dem alikuwa amepewa manguo, alikuwa amepewa manini, wanakupeanga mpaka vitu za jikoni. Kuna vitu za jikoni wanakupeanga zenye hawataki, zenye hawatumii, wanakupea. Wanakwambia hata kama we hutaki unaweza pelekea mamako ama hata mabeshte. Yaani kuna wale wanatakanga kukupea, hawatakangi kukuacha hivyo, wanatakanga kukupea vitu zao, vitu zingine yani. So yeye alikuwa amepewa manguo za watoto mingi. Ha. Kufika huko anaambiwa umeletwa huku juu ya kesi ya wizi. Akauliza nimeiba nini? Akawaambia fungua hizi bags zako. Kufungua bag, Waiguru akaanza kuonyeshana nguo za watoto. Ati hizi nguo ni za watoto wangu. Mbona anaiba nguo za watoto wangu na sijampea? Kadem kanajaribu kujitetea, si ni wewe ulinipea hizi nguo, mbona unasema nimekuibia? Waiguru anaambia mapolisi, mimi nikupee nguo, mbona nikupee nguo za watoto wangu? Mimi hakuna nguo nilimpea, aliiba. Juu yeye ndo huwa anafua na anazia hiyo na anajua kwenye zinaekangwa. So alienda akachagua zile mzuri mzuri, akaniibia nguo za watoto wangu. That's why nimekuleta huku, ndo next time usibie mtu mwingine, ikuwe funzo na funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo ya kuibaiba. Sasa sijui wamekesi aje juu bado hawajaniambia, sijui wamekesi aje. Lakini nguo zote zenye alikuwa kila kitu yenye alikuwa amepewa na Waiguru ameambiwa aiwache huko. Lakini ameachiliwa. Sijui kumeenda aje. Sijui kama ni fine amenini amepigwa, na ndo maana nawaambianga usikae kwa mfuko bila kitu. Kaa na kai dakika ya mwisho kuna wenye wanageukanga wanakaa mashetani. We hii dakika ya mwisho unafaa kufast na kuomba kabisa. I think the last minute ndo you need God the most. Hey, mimi haki nimeshtuka. Mimi hata gai, mimi ya sijui hata kama pesa, mi hata pesa nikipewa sijui kama nitachukua sasa. Nimeanza kuogopa. Mungu atusaidie haki. Anyway, sio wote wanakuanga hivyo, lakini kuna mashetani wanakujanga dakika ya mwisho.